Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa wangu mahali popote pale unaponifuatilia. Tafsiri ya ndoto za bahari. Hii ni tafsiri ambayo nimeileta wale wote ambao wanalala usiku wanaota ndoto katika vilindi vya bahari. Watu wanalala usiku, wanalala wanaota ndoto hapo katika vilindi vya bahari na hawaelewi maana yake. Watu wanaonifuatilia kwa njia ya WhatsApp wananiambia, kuhani, tunaomba njoo na ufunuo, njoo na ufunuo. Nami ninawaletea mafunuo haya kama vile Bwana anavyonipa maelekezo ili uweze kutambua maana yake na uweze kuomba. Kwa hiyo hizi ni ndoto ambazo ninakuletea wewe ambaye unaota ndoto usiku au mchana, wakati wote umelala, unaota upo baharini, kwa kutokana na unaota hujaelewa unafanya nini, vitu unavyovifanya hujui maana yake. Sasa mimi nimekuletea ndoto za baharini na maana yake. Ukiwa unafanya hichi ina ishara gani? Ukiwa unafanya vile ina ishara gani? Fuatana nami na Bwana atakubariki. Ninaomba subscribe kwanza hapo chini na Yesu atakubariki. Moja kwa moja ninaenda kwenye somo. Kuna ulimwengu wa mbingu, pia kuna ulimwengu wa ardhi au nchi kavu, lakini pia kuna ulimwengu wa bahari. Ila mimi leo nitaongelea ulimwengu wa bahari ambao watu wengi wanalala wanaota ndoto wako baharini na hawaelewi hizo ndoto zina maana gani. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kuongelea ulimwengu wa bahari kwa kutokana na muda. Ningeelezea ulimwengu wa mbingu, pia ningeelezea ulimwengu wa nchi, lakini kwa sababu ya muda nitaongelea tu ulimwengu wa bahari. Wakati mwingine nitatoa ulimwengu wa mbingu na ulimwengu wa nchi. Unaota ndoto unapaa angani hujui maana yake, nitakusaidia. Leo nitaongelea ndoto za baharini. Unapoota ndoto upo baharini katikati ya kina kirefu na unakosa pumzi, maana yake nini hiyo? Maana yake una vita ya kimadhabahu au umekiuka mikataba ya majini ambayo yalifanya nawe mikataba, au na mashetani ambayo yalifanya nawe mkataba ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota ndoto upo kwenye kina kirefu unakosa pumzi, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna maroho mabaya ambayo yanakuminya, ambayo umevuka mkataba au umevunja mkataba ulimwengu wa roho. Ndoto nyingine, kuota ndoto unaingia baharini na kutoka, maana yake nini? Maana yake wewe ni mwenyeji wa kuzimu au wewe ni mwenyeji wa baharini. Maana yake wewe una uwenyeji, umeshajiunga kwenye vyama vya majini ulimwengu wa roho. Kuna mandoto ambayo uliota unazini na majini, kuna mandoto ambayo uliota ndoto unakula mavyakula, kuna mandoto ambayo uliota ndoto pengine una mtu amekushika mkono anakupeleka baharini. Maana yake moja kwa moja uliingizwa kwenye vyama vya baharini na majini ya baharini, moja kwa moja ukajiunga nayo kule, na ndio maana unaota ndoto unatoka na kuingia, uogopi lolote au uogopi chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshakuwa mwenyeji. Ni sawasawa na mwenye nyumba, utapangiwa muda wa kuja kwako na kutoka? Hapana. Muda wote unaojisikia kuingia ndani utaingia. Muda wote unaojisikia kutoka ndani ya hiyo nyumba utatoka. Kwa sababu gani? Ufunguo unao wewe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unapoota ndoto unatoka na kuingia baharini, bahari inafunguka, unaingia na kutoka. Elewa kabisa ulimwengu wa roho umeshakuwa mwenyeji wa kuzimu. Kwa hiyo inahitaji upate maombi, pata maombi, omba, vunja hilo agano na Bwana Yesu Kristo akusaidie. Ndoto nyingine, kuota ndoto unavalishwa pete na mwanamke au mwanaume, mpo pembezoni mwa bahari au ndani mwa bahari. Maana yake nini? Umeolewa na majini. Maana yake wewe umeshaolewa na majini. Unapolala unaota ndoto unavalishwa pete, uko pembezoni mwa bahari. Pengine unavalishwa pete uko pembezoni mwa bahari au ndani mwa bahari au katikati ya bahari au juu ya bahari. Unaota ndoto unavalishwa pete na mwanaume usiyemjua au na mwanamke unayemjua, au pengine ni mwanaume ambaye mpo naye kwenye mahusiano, lakini kwa namna ya ajabu umeota ndoto anaenda kukuvalishia pete baharini. Mpo kwenye uchumba kabisa, huyo mwanaume amekuchumbia, lakini unakuta unaota ndoto upo naye baharini anakuvalisha pete. Elewa kabisa huyo mwanaume ana wenyeji wa baharini, ni mwanachama wa bahari na majini na mashetani. Kwa lazima uombe kuvunja hayo maroho mabaya ambayo yanakufuatilia kupitia ndoto ya namna hiyo, kwa sababu utakuwa umeshaolewa na majini. Mwanaume wa kimwili yote ambaye atakutafuta hautampata. Mwanaume yote wa kimwili ambaye atakutafuta hautampata. Kuna wakati utasema na nuksi au ni laana za ukoo. Tatizo sio laana za ukoo, tatizo umeolewa na majini.
Tatizo lilala uliota ndoto unavalishwa pete baharini. Tatizo lilala uliota ndoto unavalishwa pete na baharini na mwanaume usiyemjua au na mwanaume unayemjua au na mwanamke usiyemjua au na mwanamke unayemjua. Elewa kabisa ulimwengu wa roho, wewe umeshaolewa na majini. Kwa kuna namna ulimwengu wa roho hayo majini hayatataka ukae na mwanaume wa kawaida. Hayatataka ukae na Amina, Hamisi, Fatuma, nani mpenzi wako yote utakataliwa kukaa naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna ndoa ambayo umeshaingia. Shahidi ni wewe mwenyewe. Ukilala usiku unaota ndoto unaingiliwa kimapenzi. Ukilala usiku unaota ndoto wewe ni mjamzito. Ukilala usiku unaota ndoto umezaa watoto watano, umezaa watoto 9, umezaa watoto zaidi ya 1000. Unajiuliza mwanamke gani ana uwezo wa kuzaa watoto hivi? Kumbe ulimwengu wa roho wewe amekugeuza kuwa kiwanda cha majini. Unazalisha majini na unakuta kila mwanaume ambaye akikuingilia kimahusiano, unaomba Mungu upate mtoto, lakini kila unapoomba Mungu upate mtoto unakuta mtoto mpati, mimba zinaharibika, mimba zinavunjika. Unajiuliza tatizo ni mwanaume, tatizo ni mimi? Tatizo ni wewe, kwa sababu umevalishwa pete ya majini, upo kwenye agano la kimajini. Kwa wale wanaume hawatataka huyu mwanamke apate mwanaume wa kawaida amzalie watoto, kwa sababu wewe umeshawekwa maalum. Na kuna wengine tokea wameota hizi ndoto vizazi vyao vimefungwa. Walio wengi matasa, wengi wanateswa na roho ya utasa. Uharibifu ulianzia kwenye ndoto. Ulilala uliota ndoto unaingiliwa na jini, pale lile jini likaona huyu hapa anatufaa sana huku kwetu. Sasa hapa cha kufanya tumfunge ili tumbo lake asizae na mwanaume yoyote. Kwa mantikio, kwa sababu asizae na mwanaume yoyote, wewe anakugeuza uwe kiwanda chao, wewe unawazalia watoto kule. Unakuta wewe ni tasa, lakini ukilala usiku unaota ndoto unazaa. Unajiuliza mbona mimi mwanaume mume wangu akiniingilia sijaipata mtoto, ila usiku nalala naota ndoto ninazaa watoto. Ina maana gani? Maana yake kizazi chako kimeuzwa na majini. Wewe ni mwenyeji wa majini, umefunga ndoa na majini. Kwa unapoota ndoto umevalishwa pete baharini, omba sana Mungu, vunja sana hiyo roho, kwa sababu ni roho mbaya ambayo italeta uharibifu mkubwa sana kwako. Kuota ndoto umevalishwa taji kichwani mwako, hii ina maana gani? Unaota ndoto umevalishwa taji kwenye kichwa chako, unajiuliza hii taji ina maana gani? Lakini uko chini ya bahari au uko juu ya bahari au pembezoni mwa bahari, umevalishwa taji na watu wanakusujudia. Maana yake wewe umepewa cheo cha umalikia. Umepewa cheo cha umalikia baharini. Kwa mantiki hiyo basi, lolote lile ambalo utalifanya, utaliagiza watu watalitii, yale majini yatakutii. Kwa sababu gani? Kwa sababu umevalishwa cheo cha umalikia baharini. Maanake wewe ni malikia baharini. Kwa mantiki hiyo, unapoota ndoto umevalishwa cheo cha kimalikia na vazi la zambarau, maanake wewe umeshakuwa malikia. Kama ni mwanaume, maanake wewe umeshakuwa mfalme wa baharini. Maanake ulimwengu wa roho umeshaingizwa kwenye mkataba wa maroho mabaya. Ndoto nyingine, kuota ndoto maji ya bahari yamekuwa makali sana, mawimbi ni mazito katikati ya usafiri uliopanda. Maana yake ni nini? Unapoota ndoto maji ya bahari, mawimbi tunaita mawimbi ya bahari yamekuwa ni makali, yanazozana sana na usafiri ulionao wakati unasafiri. Maana yake nini? Safari ya maisha yako itakuwa na vipingamizi vikali sana unapoota ndoto bahari. Safari ya maisha yako maana yake itakuwa na vipingamizi vikali sana. Kwa sababu gani? Unaota ndoto bahari ina misukosuko, maana yake safari ya maisha yako itakuwepo na vita vikali, itakuwa na vipingamizi vikali sana ulimwengu wa roho, kwa sababu umeota ndoto bahari inasuasua, chombo chako kinatikiswa sana, kinatikiswa sana. Elewa kabisa safari ya maisha yako itakuwa na vita kali sana katika ndoa, katika ajira uliopo, katika biashara uliopo, katika kazi mbalimbali ambazo unazifanya. Kwa mantiki hiyo basi, unapoota ndoto bahari inakipiga chombo chako, elewa kabisa safari ya maisha yako itakuwa na vita kali sana. Omba mapema sana ishughulikie hiyo roho. Ndoto nyingine, kuota ndoto unasafiri baharini lakini hufiki mwisho wa bahari. Maana yake maisha yako yatakuwa ya bure na ya kuchosha. Elewa kabisa unapoota ndoto unasafiri na chombo chako baharini, lakini katika hiyo safari chombo chako kinakuwepo kina Tikiswa lakini huoni mwisho. Kila unapojaribu kuvuta ile makasia ya maji hauoni mwisho. Unajiuliza hii inakuwepo ina maana gani? Elewa kabisa maisha yako unayoyasafiri, safari ya maisha yako unayosafiri itakuwapo ni ya kuchosha. Kwa sababu gani? Mwisho wake hauoni. Kwa mantikio basi utakuwapo ni mtu unayezunguka sehemu moja. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maandiko matakatifu, Torati 2 pale na mstari wake wa 3, maandiko matakatifu yanazungumza hivi. Wacha nikusomee. Wacha nikusomee mpendo wangu ili uweze kunielewa kile ninacho kufundisha. Kumbukumbu la Torati 2 na mstari wake wa 3, maandiko yanasema, nitaanzia mstari wa kwanza. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena nami akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Unaona hawa watu walikuwa wanazunguka kwenye mlima lakini pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba unapoota ndoto unazunguka na mtumbwi wako au na boti lako au na meli yako au na chochote unachokisafiria, lakini haufiki mwisho wa safari yako. Elewa kabisa maisha yako yatakuwa bure na ya kuchosha. Hakuna jambo ambalo utalifanya litaenda vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unalala, unaota ndoto, unasafiri baharini, lakini safari yako haifiki mwisho. Ndoto nyingine, kuota ndoto umelala na unasikia sauti za watu zipo baharini zinakuita na wewe unaenda bila kuogopa. Maana yake unaingia ulimwengu mpya wa kishetani. Maana yake umepewa mwaliko na majini ya baharini. Umepewa mwaliko na majini ya baharini. Kwa mantiki hiyo basi, kuna namna utapigwa vita sana, na kuna namna utakapozuia au utakapokataa kuingia kwenye ule mkataba, yale majini yatakupiga sana vita kwa sababu yamekupa mwaliko, umekataa. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa ana act kama ngongoti. Alikuwa ana act kama ngongoti, anavaa ile miti mirefu, mtu unamuona yuko juu kabisa, alafu alikuwa anavaa na kinyago. Huyo mtu alikuwa ni mtu wa sanaa tu, anafanya sanaa za maonyesho kwenye sehemu za magulio, watu wanapokusanyika pale, yeye anavaa vile ili kuwanufaisha watu, kuwafurahisha watu. Lakini kumbe ulimwengu wa roho alivyovaa vile, kule baharini kuna majini marefu, alafu nayo pia yana sura ya ile kinyago ambayo yule kijana alikuwa anavaa. Kwa mantiki hiyo basi, yale majini yalipomuona yakatokea kumpenda yule kijana, yakasema huyu kijana anatufaa sana, aje huku kwetu. Basi usiku alipokuwa amelala, akaota ndoto amefuatwa na yale majini marefu, yakamwambia, we kijana, naona una act kama sisi, kwa hiyo tunaomba uje kwetu, uingie kwenye chama chetu, utoke ulimwengu wa dunia uliopo, uje ulimwengu wa bahari. Unaona, chanzo ni mtu tu kuvaa yale mangongoti na kinyago akapendwa. Yule kijana alipokuwa anagomwa akaanza kupigwa na malazi. Kaanza kupigwa na malazi na wakawa wanamtokea wanamwambia, ukitoa hizi siri tutakuua. Ilikuwa ikifika hatua akitaka awaambie ndugu zake atoe hizi habari, ghafla koo anakabwa na koo. Anashindwa kutamka chochote kile, anashindwa kuongea jambo lolote lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho ameshaingizwa kwenye chama cha majini. Kwa mantiki hiyo basi, unapoota ndoto za namna hiyo zishughulikie mapema sana. Ndoto nyingine, kuota ndoto uko baharini na unafuatwa na unavua samaki na ukafanikiwa kumvua. Hii ina maana tofauti kidogo. Kuna mwingine anaota ndoto uko na ndoano, anavua samaki baharini, alafu akafanikiwa kumvua samaki mkubwa sana. Maana yake nini? Maana yake unaonyeshwa kuwa kuna mtu mkubwa sana ambaye utakutana naye na atakupa sapoti kubwa katika maisha yako. Pale ambapo umelala usiku umeota ndoto, umelala usiku umeota ndoto, unavua samaki, unatupa ndoana baharini, au unatupwa ile nini ile baharini, unaijua nyinyi wataalamu. Elewa kabisa hiyo ndoto maana yake ukafanikiwa kumvua samaki kwenye ndoana yako, ukamvua samaki mkubwa sana.
Elewa kabisa kuna mtu mkubwa mbele anakuja ambaye atakusapoti katika maisha yako, au kuna mtu sahihi ambaye anakuja si muda mrefu utakapoiota ndoto ya namna hiyo. Ndoto nyingine, kuota ndoto uko baharini, unaona viumbe vya ajabu, samaki watu au samaki nyoka, au ni wenyeji wa kuzimu. Unapoota ndoto uko baharini, unaota ndoto kuna masamaki aina ya watu au samaki aina ya nyoka. Elewa kabisa ulimwengu wa roho upo kuzimu, baharini, vitu viumbe hivyo ni viumbe vya baharini. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, mpendo wangu, zishughulikie mapema sana. Kuna namna mambo yako hayataenda vizuri. Pia kuna namna safari ya maisha yako itakuwepo na vita kali sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaota ndoto uko baharini, manake wewe umeshakuwa mwenyeji wa bahari, manake wewe umeshakuwa mwanachama wa bahari, ulimwengu wa roho. Kwa mantikio lolote lile ambalo utalifanya halitafanikiwa, kwa sababu ulimwengu wa roho upo kwenye chama cha baharini, cha majini na mashetani. Bahari inakaliwa na viumbe visivyopungua vitano, lakini nitataja vichache. Bahari inakaliwa na majini wanawake, bahari inakaliwa na majini wanaume. Kuna watu wengi wanaenda kwa waganga kutafuta majini ya pesa, kutafuta majini ya mali ili wapate pesa, wapate utajiri, wapate mafanikio. Nataka nikwambie utajiri pekee unapatikana kwa Yesu Kristo. Utajiri wa majini una muda mfupi sana. Unaweza kwenda kwa mganga, mganga akakusaidia, akakupa majini ya pesa na akakusaidia kusema za kweli, akakupa majini ukaona unapata pesa. Lakini nyuma ya ule mkataba ni nini ambacho utatakiwa ulipe? Ndio maana kuna wengine walipoingia kwenye mikataba ya pesa za majini, walipoingia kwenye mikataba, shetani akaanza kuleta maroho ya uharibifu kwao. Wala watoto wakaanza kufa, mara wazazi wakaanza kufa wenyewe. Unajiuliza ni nini, mbona wazazi wangu wanakufa, ndugu zangu wanakufa, ndugu wananitenga, wananiona mimi ni mbaya. Wewe tatizo lako ni mbaya, ulienda kutafuta pesa za shortcut. Kwa mantiki hiyo basi, nyuma ya pesa za majini kuna madhara. Aidha watoto ambao utakuwa unawazaa watakuwa wanaliwa nao majini, au aidha mke wako ataondolewa kizazi, au aidha wewe mwenyewe utakuwepo ni mtu ambaye unazalishwa na majini ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshaingia moja kwa moja na mkataba wa majini. Kuna mtu alienda kuomba pesa kwa mganga wa kienyeji, kwamba mganga, ninaomba mimi unisaidie nipate pesa na nini na nini. Mganga akamwambia nitakuletea mwanamke jini ambaye utakopo unaishi naye kwa maumbile ya kawaida, na utakopo unazaa naye, na pia atakopo ni jini anakuletea pesa. Yule mtu alifurahi sana, lakini kumbe lile jini lilikuja kwa huyo mwanaume, kumbe hilo jini lilikuwa ni jini la kiume, ila limevaa sura ya kike. Yule mwanaume akaanza kuingiliwa kinyume cha maumbile, na alikula mkataba usiopungua miaka 5. Kwa moja kwa moja maisha yake yule kijana yakaharibika kwa kutokana na hilo jini. Akiliangalia ni binti mzuri anapendeza, lakini kumbe maumbile yake ni mwanaume. Kutokea pale uharibifu ukaja. Kwa hiyo nataka nikwambie chochote kile unachokitafuta kwa njia ya mashetani, kwa njia ya shortcut, kina uharibifu mkubwa sana nyuma yake. Msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu peke yake, kwa Yesu Kristo peke yake. Ukitaka baraka za kweli, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mambo mengine haya ya kutaka vitu vya shortcut vina madhara yake. Mambo mengine ya kutaka pesa za majini zina madhara yake. Utaona manufaa leo, lakini shida nyuma ya kesho yako kuna nini kinakuja? Au wewe umeenda kwa mganga, huyo mganga amekupa hayo maroho, alafu imagine amekufa. Ni nini kinakuja nyuma yake? Kwa tunapotoa elimu kama hizi, mjue hatari ya kujiambatanisha na vitu vibaya vya namna hii, mjue namna ya kuvikataa hivi vitu vibaya vya namna hii. Naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Ninaomba hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe. Hebu ninaomba ibonyeze hiyo alama na Bwana aweze kukubariki. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa. Bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe hapo chini. Unataka mawasiliano yangu, tafsiri ya ndoto zaidi unaota na haujui maana yake, ni follow WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo chini unazoziona zinapita hapo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema, Yesu akutunze. Asante sana, asante sana. Thank you so much.